Niruhusu leo nikusaidie kuendeleza topic ambayo niliona imepata mapokezi mazuri kwa watu walioisikiliza na kuitazama, na nikaona niendelee kutafuta sababu nyingi zaidi zitakazowasaidia watu kufahamu haya mambo. Part 1 nilizungumza kuhusu utajuaje kwamba hii ndiyo sababu iliyomfanya akakubali kuwa na wewe. Je, sababu aliyosema amekubali kuwa na wewe, anakupenda, ndiyo genuine, ndio original, au yamkini alikuwa na sababu nyingine chini ya kapeti imefichika? Sasa kwa kujua itakusaidia kujua ndio maana labda mnapitia hali fulani, au ndio maana mnakutana na hali fulani. Na leo nitakupa part 2 ya somo lile lile kwa sababu hizi zifuatazo 4. Utagundua kwa nini aliamua kuwa na wewe. Kwa sababu hizi utagundua kwa nini aliamua kuwa na wewe. Niliongea sababu ya kwanza mpaka ya 4, leo nitaanzia ya 5 mpaka ya 8. Sababu ya 5, yamkini aliamua kuwa na wewe kwa sababu alikuwa ana pressure au shinikizo la umri. Anaona umri umekwenda, yuko 29, yuko 33, yuko 37, anatamani kuolewa, anatamani kuoa, anaona nisije nikafikia menopause sina mume, nisije watoto wakapata shida. Anaona hapo wamemwambia una fibroids. Umri unaondoa akili kabisa. Kwa hiyo vile vigezo alivyokuwa ametamani, anamuomba Mungu, mume wangu awe hivi, awe hivi, awe hivi, vyote katupa kaweka kwenye kapu. Sasa hivi anataka mwanaume yoyote atakayekuwa mwanaume atakayekuja. Kwa hiyo akakukubali haraka. Au wengine walipata pressure ya umri, anataka kuoa, ukaja wewe. Imefika umri ambaye alishajiambia, nishakutana na client wangu ambaye alishajiambia nikifika 40 lazima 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 niwe nimeoa. Sasa akajikuta mpaka 38 hajaoa. Ilifika 39 akadate na dada mmoja. Huyo dada amekuja kichwa kichwa. Tena nakumbuka harusi yao ilikuwa siku 2 kabla ya birthday yake ya kuwa 40, ndio harusi yao ilikuwa Novemba. Siku 2 kabla ya birthday yake ya kuwa mwaka wa 40 akaoa. Ile ndoa haikufika Novemba ya mwaka unaofuatia. Yaani haikufika hata anniversary ya mwaka moja, haikufika. Pressure ya umri. Sababu ya 6, pressure au shinikizo la wazazi. Mara nyingine tunaoa au kukubali kuolewa au kukubali kuwa na mtu fulani kwa sababu ya pressure ya wazazi. Wako wazazi wanakuwekea pressure, huyu lazima akuoe, tunamjua familia yake, ni ndugu, ni mtu tunamfahamu, rafiki yetu. Huwezi kutetea watu ajabu ajabu, watu wasioeleweka, watu ambao hauko. Olewa na huyu, kabila hilo ni kabila tunalifahamu, kabila letu. Pressure ya wazazi. Umekoleka wa kwanza mzazi kamkataa, leta wa pili mzazi kamkataa, unaamua kujigonga kokote tu kama nzi ambaye ana kichaa, unajigonga kwenye ukuta wowote tu uko bana, nitapelekea huyu. Pressure ya wazazi na uwezo wa kukuathiri kwenye kufanya maamuzi, ukawa na huyo uliye naye sasa hivi anafikiri unampenda, kumbe ilikuwa ni pressure ya wazazi. Sababu ya 7, kisasi au kujilinganisha au kushindana. Yamkini ameamua kuwa na wewe, ila in fact ni kwamba kabla ya wewe aliwahi kuwa na mtu, huyo mtu akamwacha vibaya, na huyu akamwambia si umeniacha ili ukaoe, mimi nitaoa kabla yako, mimi nitaolewa kabla yako, mimi nitakuwa na maisha mazuri ya ndoa kuliko wewe. Kwa hiyo akajipiga na wewe kwa sababu anajua wewe yani akiolewa na wewe ni amerudisha mapigo kwa yule, atafanya aone kwamba sasa si nimeolewa, sasa si nimeoa, ujifanya mjanja, sasa yako wapi? Anaenda kutafuta kwa sababu tu wewe ni mzuri, kwa sababu tu wewe eti tu ili kumbe ni ndani yake anataka ajibu mapigo, anataka ajilinganishe na wewe kwamba kumbe umekuja kwenye ndoa ambayo ni kitu cha muda mrefu kwa sababu ya kisasi, kwa sababu kuna mtu anataka acompete, kwa sababu kuna mtu anataka alinganishe. It is a big mistake.
Ya mwisho ya nane, wako walioamua kuingia kwenye mapenzi na mahusiano. Yuko ambaye ameamua kuwa na wewe kwa sababu kilichomfanya awe na wewe hakionekani kwingine kokote, ila moyo wake ndio unajua. Amekuwa na wewe kwa sababu alikupenda siku nyingi sana, alimuomba Mungu awe na wewe. Vitu alivyowahi kumwambia Mungu anavitaka kwa mwanaume au kwa mwanamke alivipata kwako, na akasema Mungu, huyu ni mtu wangu. Adamu akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu. Yamkini ameamua kuwa na wewe kwa sababu hiyo. Bahati mbaya ni wachache wa hivi, lakini Mungu akusaidie kama wa kwako yuko katika sababu hii ya nane. Usikose part 1, na hii ndio part 2. Na mimi ni Dr. Chris Mauki. Thank you.